Ulipo kwenye bonde, maisha fulani yaliyonyooka hapana. Yaani anakuwa ni mtu tu wa matukio matukio, kwa sababu sio kamili, sio mtu kamili. Lakini kumbe wewe hatukuoni. Bonde lolote iliko nafsi yako, bonde lolote ziliko akili zako, bonde lolote uliko ufahamu wako, bonde lolote iliko miguu yako, bonde lolote iliko mikono yako. Pengine ulichomoka na nguo, aliitumia ile nguo kusababisha Yusufu akatupwa jela. Ulikuwa mzinzi zamani. Kuna kichaka mahali kinajua kwamba kuna kitu uliacha. Kwa jina la Yesu ninatangazia mabonde, bonde lolote ulipo na ndugu zako, umenasa hapo kwenye nyumba ya utumwa, kwa jina la Yesu, popote ulipo na bibi zako, hata kama iwe ni unywele unaokupresent kwenye hilo bonde, hata kama iwe ni kucha, kama iko pale kwenye bonde, wana wewe kupitia hiyo. Ulipita kwenye bonde na ukanaswa hapo, ulipelekwa ukafungwa hapo. Wengine wamefungwa wakiwa watoto, wengine wamefungwa wakati wanatenda dhambi. Watu wanaweza wakaona unakuwa, lakini sio wewe. Watu wanabadilishwa hospitali, unaona unalea mtoto wako, mtoto alichukuliwa siku ile. Watu wanazaa, lakini watoto walishachukuliwa. Watu wanabebwa usiku na watu wanazika migomba na misukule iliyozeeka. Watu wanalima mashamba. Ni teknolojia inayoendelea. Sasa unataka wewe uwe wewe. Kokote uliko kwa shangazi yako lazima utoke. Pengine anakutumikisha kufanya kazi zake. Kokote uliko lazima utoke. Yeyote aliyekushikilia, aliyekuunganisha hilo bonde lililokunasa, lazima utoke kwenye bonde hilo kabla hujafa. Nasema watafunguliwa kwa haraka kabla hawajashuka shimoni, kabla hujashuka ambako huwezi kutoka. Yaani ukiwa kwenye mwili una nafasi ya kukombolewa. Ukiwa kwenye mwili ndo una nafasi ya kuwekwa huru. Ukishatoweka huo mwili, hiyo imekuwa bahati nasibu kukurudisha kama msukule aliyekuwa amekufa kabisa. Ni rahisi msukule aliye bado mwili wake upo, nafsi yake kurudi kwenye huo mwili. Ni rahisi sana undani wako kuwa haupo, ila ukabaki mwili. Na kama unabaki mwili, inaweza ikawekwamo nafsi yoyote, inaweza ikawekwamo kwenye huo.
Kila aliye katika bonde la mauti, kila aliye katika bonde la mauti ninamuita sasa hivi. Kila aliyenaswa kwenye matope, kila